Katika vipindi vya runinga na redio ambavyo vitatualika kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na mambo mbalimbali. Katika eneo hili tunategemea kuona habari za uchaguzi zikitolewa kwa usahihi na kuepuka upotoshwaji wa aina yote. Lakini pili, mtazingatia maadili ya uandishi wa habari na kuchuja maudhui yanayoweza kuchochea chuki au ghasia. Tatu, kuona habari zenye maudhui yanayochangia amani, mshikamano miongoni mwa wananchi baada ya taarifa za habari zinazoenda kinyume chake. Nne, mtaandika habari za uchaguzi kwa uwazi, usawa na kuepuka upendeleo kwa chama cha siasa au mgombea, na hamtasambaza maudhui yanaweza kuchochea ghasia miongoni mwa vyama vya siasa au wagombea au tume ya uchaguzi na wananchi, na mtaripoti matukio yanayohusiana na uchaguzi kwa wakati kama inavyopaswa kutakiwa, na mtatumia mitandao ya kijamii kwa kusambaza taarifa sahihi na isiyoleta uchochevu kwa wananchi. Pili, ni matarajio ya tume kuona kwamba vyombo vya habari vinatoa kipaumbele kwa masuala yanayohusu mwelekeo wa kujenga umoja wa taifa badala ya taarifa ambazo zinajenga vurugu na hatimaye kusababisha mvurugano katika taifa. Tukumbuke kuwa Tanzania sio kisiwa. Tusipotumia vizuri taaluma zetu, basi kalamu zetu zinaweza kuingiza nchi katika mchafuko kama ambavyo tumeshuhudia baadhi ya nchi za Afrika na baadhi ya nchi zingine duniani. Tatu, tume itaendelea kutoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa kadri itakavyowezekana, na inatarajia kuona taarifa hizo na nyinyi mnazitoa kwa usahihi na kwa wakati. Niseme tu tunakamilisha sasa kujenga studio yetu ya television kubwa pale Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunakamilisha kujenga studio yetu ya radio pale Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa namna moja nyingine tukawaalika nyinyi wahariri wa habari tuje kufanya mijadala mbalimbali pale, kwa maana ya kujenga uelewa pamoja kupitia runinga yetu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kituo chetu cha redio kitakuwa kinatoa matangazo masaa 24 wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi tutafanya hilo jambo. Nne, tutakuwa tunakutana na nyinyi waandishi wa habari na wale wa habari mara kwa mara, lengo likiwa ni kuona na kutoa taarifa kuhusu hatua mbalimbali za mchakato wa uchaguzi na pia kutoa ufafanuzi ambao umetokana na upotoshaji wa aina moja au nyingine, kwa madhumuni ya kurahisisha upatikanaji wa taarifa za habari na nyinyi waandishi wa habari muweze kufanya kazi vizuri. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuanzia tarehe 1 Septemba mpaka tarehe 30 Septemba itafungua mfumo unaitwa Accreditation Management System, ambapo chombo chote cha habari kitatoa maombi yake katika mfumo huo kikiainisha majina ya waandishi wa habari wake wote ambao kuwatumia katika uchaguzi na maeneo ambayo kimewapangia. Na baada ya hapo tume itafanya mchakato na baadaye itatoa kadi kwa ajili ya waandishi wa habari na kupitia vyombo vya habari, na baada ya hapo ndio waandishi wa habari watatoa kadi hizo zitakazowarahisishia kuingia katika vituo wakati wa uchaguzi mkuu na shughuli zingine za kipindi cha uchaguzi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nilikuwa na shauri mjipe.